Jina langu naitwa Jackson Elias Malinyingi, ndio jina kamili ambaye nakwambia siku zote kwamba ndio jina la mshahara. Umeona? Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, nimefanya vizuri mpaka nashinda hii game, sababu kwamba watu wengi walikuwa waamini kwamba mimi nitashinda, lakini kwamba mwenyewe nimeomba sana Mungu na Mungu amenisaidia nimeshinda hii game. Bila kusahau, labda nimwambie tu Kapteni Samunyo aendelee kunipa tu mapambano. Unajua siku zote kwamba unapoingia kwenye ringi lazima kwamba kuna vitu viwili. Umeona? Mimi sikupasha mwili moto sababu sijafika sasa nini muda sana, nimefika sasa hivi yani, umeona? Mimi nafika ndo naitwa kuja hapo. Yaani kwamba hata mwili wenyewe kwamba sijapasha moto. Yaani juu joto wenyewe nimepatia kwenye ringi pale. Lakini ndio maana kwamba ile round ya kwanza kweli akanishusha mara mbili, lakini kwamba asilimia 100 kwamba kuna ngumi ambayo ilionikalisha mimi. Lakini kwamba hichi ambaye kiatu nilichovaa soli yake ambaye sio nzuri mle inateleza. Lakini raundi alizokimbiza ni raundi ya kwanza ambayo nimeshuka mara mbili, lakini kwamba raundi zilizobaki zote mimi niko naongoza, mimi niko na scroll. Kwa si defense. Yaani kwamba mimi muda wote niko naingia kupiga. Umeona? Yaani hapa kwamba labda ambaye kitu kwamba ninachosema kimekutepweta. Hapa kiukweli hakuna. Mimi kina eda niko fiti, sema ni kiatu tu ambaye ndio kilichonifanya mimi nakuwa hapa.
Naitwa Mrisho wa Damu. Ushindi huo nimeridhika sababu majaji wenyewe ndio waliamua. Sina la kunanili tena. Alinizidi baada ya raundi ya ngapi mimi miguu ilitepeta, afu mwenzangu alikuwa anakuja tunapiga makota kota bila mahesabu. Kweli miguu mimi ilichoka, nilishindwa kunanili. Alimkubali sababu ndio hivyo washinda, leo utasemaje? Majaji ndio walioamua na majaji ndio kila kitu. Lakini sasa hata nilivyoanza nimeanza vizuri, mwishoni mwenzangu akawa na vurugu, kaambia mvurugie tu. Akawa anakuja kuja kweli na mimi nilichoka.